Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin habibillahi alamin wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Allah subhanahu wa ta'ala yuwasema walilladhina kafaru birabbihim adhabu jahannama wa bi'sal masir idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur takadu tamayyazu minal ghaidh kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Allah subhanahu azza wa jalla yuwasema walilladhina kafaru, na pameandaliwa kwa ajili ya watu makafiri him kwa Mola wao adhaba jahannama, adhabu kali ya moto wa jahannam, wa bi'sal masir, na ni mwisho mbaya kwa mtu kufikia katika adhabu ya moto wa jahannam. Allah asema idha ulqu fiha, pindi makundi ya watu wa motoni watakapokuwa wakitumbukizwa katika mashimo ya moto wa jahannam, sami'u laha, utasikika ule moto kwa kutumbukizwa kwao, shahiqan, muungurumo wake unazidi kuwa mkubwa, wa hiya tafur, na moto unakuja juu unafurika. Katika hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam asema namna ambavyo jahannamu ilivyo nzito, ilivyo kali, ilivyo ya ajabu na ni ya kutisha. Anasema katika hadithi yake, uqida alaiha, ulikolezwa moto wa jahannam alfu sanatin, muda wa miaka 1000, hata ahmarat, ukatoka kwenye rangi uliokuwa mpaka ukawa mwekundu. Kisha mtume akasema thumma uqida alaiha, kisha ukakolezwa tena moto wa jahannam alfu sanatin, muda wa miaka mingine 1000, hata biyadhat, ukatoka kwenye wekundu mpaka ukaja kuwa mweupe. Kisha mtume akasema thumma uqida alaiha, kisha ukakolezwa tena moto wa jahannam alfu sanatin, kwa muda wa miaka mingine 1000, hata suwadat, ukatoka katika weupe ukawa mweusi. Sasa mtume anasema fahia, hivi sasa moto wa jahannam jinsi ulivyo, saudau mudhlimatun, ni mweusi wenye kiza. Ndio moto ambao Mwenyezi Mungu anasema pameandaliwa kwa ajili ya watu makafiri adhabu kali ya moto wa jahannam, wa bi'sal masir, na ni mwisho mbaya kwa Muislamu mzima kufikia katika adhabu kali ya moto wa jahannam. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.